Mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wilaya ya Arusha, mratibu msaidizi Gwakisa Minga amedai kwamba kipigo alichokipata Bakari Msangi kutoka kwa mshitakiwa wa kwanza kilimsababishia maumivu makali. Minga mwenye umri wa miaka 45 amedai hayo leo alipokuwa akiendelea kutoa ushahidi wake kwa upande wa jamhuri katika kesi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai OLESABAYA na wenzake wawili. Mbali na OLESABAYA, washitakiwa wengine katika kesi hiyo ya unyang'anyi wa kutumia silaha ni Sylvester Nyegu mwenye umri wa miaka 26 na Daniel Mbura mwenye umri wa miaka 38. Shahidi huyo alidai Sabaya na walinzi wake walimpiga, kumteka nyara, kumtishia kumuua na kumpora shilingi 390,000 wakati wakifanya uhalifu katika duka la Mohamed Saad. Alidai kuwa Msangi wakati akihojiwa na polisi alikuwa akitokwa na damu sehemu za masikioni, ndipo walipobaini uhalifu uliofanywa na Sabaya na walinzi wenzake. Pia alidai Msangi ambaye ni shahidi wa sita katika kesi hiyo alitambuliwa kuwa alipigwa kwa kuwa alikuwa na alama za kupigwa usoni na kwenye mashavu na alikuwa akitokwa na damu masikioni. Akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Abdallah Chavula, Minga alidai kwamba baada ya kujiridhisha kuwa amefanyiwa vitendo ambavyo ni kinyume na sheria, alitoa taarifa kwa mkuu wa upelelezi mkoa wa Arusha na mkuu wa polisi wilaya ya Arusha. Baada ya kutoa taarifa kwa OCD, baada ya kutoa taarifa hizo, Sabaya na Nyegu walifika tena kituoni na kuwaeleza kwamba baada ya kuwahoji alibaini kuwa Msangi na wenzake hawakuwa na kosa lolote. Baada ya hapo, wakiwa kituo cha polisi, Sabaya alimwagiza mshitakiwa wa pili kwenda kwenye gari kuchukua simu za watuhumiwa na aliwakabidhi mbele yake. Taratibu za kukabidhi simu hizo zilipokamilika, Sabaya aliondoka kituoni hapo bila kupekuliwa wala kukamatwa kwa kuwa alikuwa na mamlaka ya uteuzi. Hivyo kiutaratibu, upelelezi unapokamilika wanawasilisha kwenye mamlaka iliyomteua. Pia baada ya kumaliza mahojiano, alitoa maagizo kwa vijana wale wasindikizwe hadi nyumbani kwao kwa kuwa walikuwa na hofu sana. Minga aliendelea kudai kuwa baada ya tukio hilo uchunguzi ulianza ili kuthibitisha ukweli, na wakati akiendelea na majukumu yake, Februari 10 mwaka huu saa 6 kamili usiku alipigiwa simu na OCD akampe maelezo ya kufika haraka kituo cha polisi kwa kuwa yupo na Msangi amepigwa na kuporwa. Anasema alipofika kituoni alimkuta OCD muda si mrefu alifika Msangi akiwa ameambatana na mke wake. Alikuwa na mikwaruzo ya alama na kupigwa kwenye sehemu za usoni na mashavuni na alikuwa akitokwa na damu masikioni. Amesema kutokana na hali ya Bakari ilivyokuwa mbaya, alitoa maelekezo aandike maelezo yake haraka, na baada ya hapo alipewa fomu namba 3 ya polisi PF3 na alimsindikiza hadi hospitali ya Mount Meru kwenda kupatiwa matibabu. Shahidi huyu alitoa PF3 hiyo mahakamani kama kielelezo cha ushahidi kwa kuwa Msangi alitumia kwenye matibabu yake. Pia alidai kuwa Februari 12 mwaka huu majira ya saa 10 jioni walikwenda kukagua duka lililovamiwa katika mtaa wa Bondeni jijini Arusha. Wanasema walipofika kwenye duka walikuta limefungwa na Numan alifungua na aliwaeleza kuwa tangu kutokea kwa uvamizi hawakuwa wamelifungua, na walipoingia ndani walikuta vitu vimevurugwa na kutupwatupwa shagala bagala, na kulikuwa na matone ya damu majimaji, na walipoangalia duka lilikuwa na CCTV kamera, na walipochunguza vizuri walibaini kuna CCTV kamera 4, lakini zilikuwa zimechezewa na kugeuzwa ili zisirekodi matukio yanayoendelea ndani dukani, huku kamera 2 zikiwa zimeelekezwa ukutani kwa kugeuzwa ili zisirekodi vizuri matukio kwenye kona inayotakiwa. Akihojiwa na wakili wa utetezi wa mshitakiwa wa kwanza Moses Bahuna, shahidi huyo amedai kwamba hakuna kosa la jinai linaweza kupelelezwa ndani ya wilaya ya Arusha bila yeye kujulishwa. Wakili huyo alimuuliza shahidi jalada la uchunguzi wa kesi hiyo lilifunguliwa wakati gani na kudai kwamba kulikuwa na jalada la uchunguzi na namba ya jalada alizozitaja ni za kweli kwa kuwa uchunguzi ulishaanza muda baada ya Msangi kutoa malalamiko yake polisi.